Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tena leo ikiwa ni Jumamosi tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024. Leo kwa namna ya pekee kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Skolastika, yeye ambaye ni bikira. Na huyu mama kwa namna ya pekee sana ni msimamizi wa masista, watu waliojiweka wakfu, watawa. Ni msimamizi wa shule, lakini pia wale watu wanaojifunza, yani walioko masomoni. Kwa hiyo ni mwombezi wao kila hawa watu wote walioko shuleni, masista, watawa pamoja na watu wanaofanya mitihani mbalimbali, wasisite kukimbilia msaada wa maombezi yake. Mama huyu atawasaidia na kuwaombea. Huyu ni dada wa Mtakatifu Benedikto. Na Mtakatifu Benedikto na huyu Mtakatifu Skolastika wamezaliwa katika familia moja. Ni familia ambayo haikuwa ya kimaskini. Ni familia ambayo ilikuwa na utajiri, lakini waliamua kuachana na utajiri wa familia yao wote kwa pamoja. Yeye Mtakatifu Skolastika tunayemadhimisha leo na Mtakatifu Benedikto wakaamua kuishi maisha ya kimonaki katika bara la Ulaya Magharibi. Nchi za kimagharibi zinawaheshimu sana hawa mtu na ndugu yake katika kuendeleza umonaki. Mtakatifu Benedikto akiwa ni baba wa kimonaki na umonaki wenyewe, na huyu tunayemwadhimisha leo Mtakatifu Skolastika akiwa ni mama wa kimonaki. Tunajifunza kitu gani? Kwamba kasumba iliyoenea saizi kwamba watu wanaenda kumtumikia Mungu au watu ambao wanaotakiwa kuandamana na Mungu ni watu ambao wenye matatizo, watu wenye shida, waliotokea familia dhaifu. Fikiria kwamba hawa walikuwa wametokea familia ya kitajiri sana, lakini wakaamua kujikita maisha yao katika kujitenga na kuishi umonaki, kukaa pweke, kuhakikisha kwamba wanayatoa maisha yao kwa ajili ya Bwana. Mimi na wewe tujitafakari. Mwenyezi Mungu saa zingine hajatubariki kiasi kile cha kuitwa matajiri, lakini tunabeza uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tunabeza kukaa pamoja na Mwenyezi Mungu. Hata kanisani hatuendi. Hatuna lolote tunalochangia kwa ajili ya kanisa. Tujitafakari, tuangalie kwamba maisha yetu bila Mungu sio lolote. Mwenyezi Mungu akubariki kwa siku hii ya leo. Maisha yako yaambatane pamoja na Mwenyezi Mungu. Mungu ndiyo tajiri atakayebariki utajiri ulionao. Mwenyezi Mungu akubariki sana na kutakia siku njema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ukae na amani ya Bwana siku nzima.